Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Mimi naitwa Ngina Melakiti, mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Mti Moja. Cheo changu ni mwenyekiti wa kitongoji. Shida tulionayo sana kweli, nafurahi kupokea maji kwa siku ya leo. Nimewapongeza sana kwa kutusaidia kwa kutuletea maji. Shida, changamoto tulionayo ndani ya kitongoji hii, kweli tuna changamoto ya ukame, maji kuwa mbali na sisi, alafu na hatuna matenki ya kuhifadhi hata maji. Kwa hiyo ningependa sana kuwashukuru sana huyu mheshimiwa aliyetuletea maji, atuongezee msaada alionayo kwa kadri anayo uwezo wake. Anisaidia hata kunijengea hata nani matenki au aniletea matenki ya kufuna maji. Pia pamoja na kutusaidia pia kwa muda huu atuletea maji ya mpaka mvua itakaponyesha. Kwa mahali nilipo mimi kweli ni kama kilomita 12 kwenda bwawani, bwawa la Nanja. Kwa hiyo ni kweli kuanzia hii kitongoji changu ina umbali wa maji kama kilomita 12 kufika Nanja, au kufika hapo Mti Moja kuja kuchota maji kununua ni kilomita 8 mpaka 9. Ile maji ambayo tunayafuata hapo kweli hayafai kuyanywa, hata wanyama wakati wanakunywa kweli hawana afya kweli wakati anatumia hayo maji. Kweli tuna changamoto sana ya maji hiyo, hayafai kwa kunywa.
Mwenyezi Mungu tujalie mvua zije nzuri sana za kheri. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wote wasome wapate umri na afya, wawe watoto wazuri. Mwenyezi Mungu ajalie kina mama kina baba waangalie watoto wao. Watoto angalieni baba na mama mpate faida, mpate pepo. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu wanaofanya mitihani ya darasa la form 2 na form 4 na wale waliomaliza standard 4, Mungu awape daraja nzuri katika masomo yao. Mwenyezi Mungu mjalie mwenyekiti wetu, katibu wetu, mtendaji wetu na mwenyekiti wa mtongoji. Mwenyezi Mungu awape afya, awape busara ya kuwasaidia na kuwalinda wananchi wake. Mwenyezi Mungu, siku hii ya leo tukufu, tumuombe atuondoshee ugonjwa ulioko duniani. Kuna ugonjwa wa corona, kuna ugonjwa duniani Ebola, lakini tutamshukuru Mungu sisi Tanzania Mungu ametuvusha, lakini tuombe bado atuzidi kutuondolea matatizo na atuondolee ugonjwa zote, na duniani kote pale panako ugonjwa Mwenyezi Mungu aondoe insha Allah.